Mashabiki wa Simba damdam.
Simba damdam.
Ndio.
Jana ulimuona mpira, ilikuwa mpira gimbi au mpira biriani?
Kwa kweli mpira wa jana umeniridhisha, ila bado, lakini umeniridhisha angalau kidogo.
Sasa mmetupwa nje kwenye michuano ya kimataifa lakini.
Tunajua tumetupwa nje lakini ni kawaida kwa mpira. Mpira una mambo mawili, ufunge au ufungwe Au sare.
au sare.
Yote tunakubali.
Lakini yote kwa yote mbio za ubingwa na unaziona mnaweza mkachukua mwaka huu baada ya ukame wa miaka 4?
Hapana, mwaka huu yani nakwambia mwaka huu tumelala nje kabisa. Lakini kwa miaka inayokuja tutajitahidi kwa sababu tunajua kabisa hilo benchi la ufundi tukishaliweka sawa, hata timu yetu naona itaimarika.
Inaimarika.
Ndio.
Na wachezaji wapi mwaona ni machachari au hatari?
Hao wachezaji walioletwa sasa hivi ninaona wanatuonyesha mambo mazuri. Kwa hiyo inatakiwa tuwatie moyo, sio tuwavunje moyo, ni kwamba tuwatie moyo.
Una kadi ya wanachama wa Simba?
Sina, lakini ninataka kwenda kukichukua.
Na tayari imeshaweka wazi sasa kupitia matawi kujiandikisha wanachama. Una utayari wa kwenda kukata kadi ya wanachama?
Niko tayari maana ninaipenda Simba na iko kwenye damu.
Shomari, umemsikia mwanamama huyo?
Mimi namsikia na mimi nataka nimuulize hivyo, je, ana kadi ya wanachama wa Simba?
Basi.
Sema hayo yote na mchakato unaanza Machi 27, basi na hakika naye atakuwa miongoni mwa wanachama wa klabu ya soka ya Simba ili aweze kuichangia timu yake.
Sasa ngoja tumuulize mama kama ana ujumbe wote kwa wachezaji na wanasimba kwa ujumla.
Aha. Mimi ninawaambia wanasimba kwa ujumla, nyie mnaoipigania timu ya Simba, tuwe imara na tuendelee kuitetea Simba yetu na wala msiiache. Muendelee kuipigania huku mkiombea kwa sababu Simba itaenda kuwa nzuri na itaimarika. Ndio hivyo nawaambia washabiki wa Simba.
Kutokea Arusha.
Mimi nimetokea Arusha maeneo ya Kwangulelo, naitwa Regina Sifaeli Thomas.
Wacha we. Na dabi ijayo ni tarehe 1 mwezi wa 3. Utakuja da?
Hiyo usiwe na wasiwasi maana hata lift nitapata. Yaani nakwambia lazima nihudhurie uwanjani maana Simba ninaipenda, iko kwenye damu baba.
Lakini mmeshakuwa kama jamvi la wageni au kipigo kila wakati.
Hiyo isikupe shida kwa sababu kuna kipindi cha kwa sababu hata mtoto anapozaliwa lazima atambae, akishamaliza kutambaa anasimama, akisimama anatembea. Hata na sisi tunajua kuna siku tutasimama tena.
Kwa hii dabi mnaiona kabisa mnaondoka na ushindi.
Wewe dabi achana nao maana tutawatandika Yanga vibaya sana, wala sisi hatuna wasiwasi. Hao waje tu, maana tumekamilika. Safari hii tuna watoto, watoto.
Hamna wazee?
Hapana. Yaani tuna watoto. Yaani kutoa Chama tu peke yake, lakini hao wengine wote ni watoto, watoto.
Damu inachemka.
Kabisa baba.
Shomari, umesikia vitu hivyo?
Bwana, mimi nimesikia vitu lakini tukimbizane na muda kocha.
Basi tunamalizia na mdau mwingine wa soka hapa na yeye atajitambulisha, afu tutamaliza, tutakuachia wewe uendelee kumaliza huko Ungwe huko. Mzee, jitambulishe jina lako hapa. Tumekuja kwenye kijiwe chako cha kahawa. Wewe shabiki wa timu gani na una maoni gani?
Mimi naitwa Hamisi Omari, mimi ni shabiki wa Yanga na matumaini na Yanga tutavuka huko tunakwenda.
Simba ameimarika, mtakuwa na nafasi sasa hivi ya kuchukua tena ubingwa kwa mara ya 5.
Mungu atatujalia, tutachukua.
Hauogopi hizo sura mpya wachezaji wapya wa Simba wanaonekana kuwa hatari sana?
Hao kwetu ni wa kawaida sana, ni wanafunzi hao kwetu.
Kwa hiyo machi moja kipigo kiko pale pale.
Yaani kimesimama pale pale, kipigo ni kile kile. Tufanye kosa.
Wito wako kwa wanayanga?
Wanayanga wao na moyo na timu yetu iko imara.
Arusha mnasemaje? Yote kwa yote kutokea hapa, namna ambavyo mna support timu yenu kutokea huku mbali?
Arusha tuko sawa, timu inapocheza tunasafiri mpaka Tadaa, tunaenda kuangalia timu yetu inacheza, tunaipa nguvu.
Kwa hiyo machi moja utakuwepo Lupaso?
Kama kawaida.
Utakuja?
Ndio.
Lakini kuzimia utembee na panado mfukoni ndio unaweza kutokea.
Hapana, sio rahisi.